Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, karibu tena kwenye channel yako hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya, na leo tunakwenda kuendelea na kuzungumza kuhusu yale mambo sita ya muhimu ya kuzingatia unapotaka kuanza kufanya biashara ya duka la dawa kwa maana ya pharmacy. Na katika makala hii tunakwenda kuangalia jambo la nne ambalo ni rasilimali. Kumbuka katika yale mambo sita tulisema jambo la kwanza ni kuwa na wazo la biashara hii. Jambo la pili ni kujua location ama eneo zuri la kufanya biashara hii. Jambo la tatu ni jengo. Jambo la nne ni hili la rasilimali, sasa kwa maana ya watu pamoja na fedha ama mtaji ambao utahitajika kwenye biashara hii. Jambo la tano tulisema ni usimamizi, ile management kwa ujumla, na jambo la sita na la mwisho, japo sio la mwisho kwa umuhimu, ni ule mfumo mzima wa udhibiti wa biashara hii. Kwa hivyo mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii, na kusihi ufanye hivyo, kwa sababu humu tunaweka makala ambazo ni za muhimu sana kwenye sekta ya afya. Na kwa sasa tuko kwenye kuzungumza kuhusu biashara ya dawa ama pharmacy. Tafadhali bonyeza subscribe hapo chini, na ikiwa unapenda makala hizi usisite kulike, bonyeza kaalama hako ambako kako namna hii hapo chini, bonyeza hiyo like na share ujumbe huu kwa ndugu na jamaa na marafiki, ili nao waweze kupata haya madini ambayo tunayaweka kwenye channel hii ya PDK Generation. Okay, kwenye swala la rasilimali ama resources, katika hayo mambo sita ambayo nimeyasema, tutakwenda kuangalia resources kwa maana ya wafanyakazi ambao watahitajika kwenye hiyo pharmacy pamoja na kiasi cha fedha ama mtaji ambao utahitajika kwenye kufanya biashara hiyo. Kwa hiyo katika makala hii nitakwenda kugusia kwenye kipengele cha kwanza ambacho ni wafanyakazi. Naam, unapotaka kuanza kufanya biashara ya dawa ama duka la dawa za binadamu, kwa mujibu wa sheria unatakiwa uwe na mfamasia, na ninavyosema mfamasia namaanisha huyu ni mtaalamu wa dawa ambaye amesoma kwa ngazi ya degree ama shahada ya kwanza na anatambuliwa kwa maana ya amemaliza ile degree, amekwenda akafanya mafunzo kwa vitendo ama utarajali kwa muda wa mwaka mmoja, halafu akafanya mtihani wa baraza la famasi akafaulu na akapewa leseni kwa ajili ya kuweza kufanya kazi ama kupractice kwa Tanzania. Kwa hivyo huyo ni mfanyakazi namba moja ambaye unapaswa kuwa naye kwenye duka lako la dawa, na unaweza ukawa naye kama unamwajiri permanently akae pale kwenye duka lako moja kwa moja, ambayo hiyo ni nzuri zaidi, au anaweza akawa superintendent, kwa sababu basically kisheria kabisa hii biashara ya dawa kwa Tanzania na maeneo mengine mengi ni biashara ya mfamasia. Kwa hivyo kama ni mfamasia unataka kufanya hiyo biashara na ukae pale mwenyewe, itakuwa rahisi zaidi kwako, lakini kama sio mfamasia utahitaji kuwa na mfamasia ambaye atasimamia hiyo biashara, ambaye huyu kwa lugha ya Kiingereza anatambulika kama superintendent. Kwa hiyo lazima uwe na mtu huyo. Mtu wa pili ni mtaalamu mwingine wa dawa ambaye atakuwa anafanya kazi kwenye hiyo pharmacy, na mtaalamu huyu mwingine wa dawa anaweza akawa kwa level tofauti tofauti kulingana tu na ukubwa wa duka lako, lakini lazima awe anatambuliwa na baraza la pharmacy. Na kwa level ya pharmacy hapa hatuzungumzi kuhusu unajua kuna kwa Tanzania tume evolve, tulikuwa na mpaka sasa hivi tunayo kwa maeneo ya vijijini kuna maduka ya dawa muhimu. Hasa wale wanaofanya kazi kule wanaweza kuwa na ADO kwa lugha ambayo imezoeleka mtihani ADO, yani anakuwa anafanya mafunzo ya muda mfupi halafu anaruhusiwa kwenda kufanya kazi kwenye maduka hayo ya dawa muhimu ama DLDM. Lakini kwa pharmacy sasa inatakiwa yule anayefanya kazi pale kwa maana ya kuhudumia wateja anatakiwa awe either pharmaceutical dispenser, ambao hawa wanasoma mwaka mmoja mzima, mwaka mmoja anafanya mtihani wa baraza na anapewa leseni ya kufanya hiyo kazi, au anaweza akawa ni pharmaceutical assistant ambaye huyu anasoma miaka 2. Anasoma miaka 2 kwa maana anakwenda mpaka NTA level 5 kwa vile vyuo ambavyo vina mfumo huo wa NTA, NTA level 5, alafu anafanya mtihani wa baraza la pharmacy, anafanya mtihani wa wizara kwanza. Akishamalizana wa wizara anakuja Pharmacy Council nako ambao wana regulate practice, anafanya mtihani, akifaulu ndo anapewa leseni ya kuweza kupractice ama kufanya kazi ya level yake kwa Tanzania. Mtaalamu mwingine wa tatu ambaye anaweza kufanya kazi kwenye maeneo haya kwa mujibu wa sheria ni pharmaceutical technician, yule ambaye sasa ana diploma ya pharmacy. Huyu pharmaceutical assistant anakuwa na certificate ya pharmacy, alafu pharmaceutical technician anakuwa na diploma ya pharmacy, kwa maana yeye anakwenda mpaka ile NTA level 6. Anafanya mtihani wa Wizara ya Afya. Baada ya kufanya mtihani akafaulu katika chuo ambacho amesoma, anakuja Pharmacy Council na wenyewe wanaandaa mtihani wa kuwapima kwanza kabla hawajaingia ku practice. Kwa hiyo akifaulu tena ule mtihani ndo anapewa leseni kwa ajili ya kuweza kufanya kazi kwa level yake hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hawa ni wafanyakazi in terms of utaalamu, kwa maana ya watakao kuwa na hudumu mle ndani kitaalamu, kwa maana ya wataalamu wa dawa. Lakini sasa kulingana na ukubwa wa biashara yako unaweza ukahitaji pia kuweka keshia au accountant, mtu ambaye atakuwa na control habari ya mauzo na vitu vya namna hiyo. Lakini pia kuna mtu mwingine mmoja wa muhimu sana, mlinzi. Unahitaji kuwa na mlinzi kama ilivyo biashara nyingine, utahitaji kuwa na mlinzi. Kwa hiyo utahitaji kuangalia pia hilo unavyotaka kuanza kufanya hii biashara. Kama ni frame ziko sehemu mna share labda walinzi, kwa sababu kuna baadhi ya walinzi ambao wanalinda frame nyingi kwa pamoja. Kwa hiyo utahitaji kuangalia pia utaratibu wa pale wa ulinzi uko namna gani. Lakini hapo hapo kwenye ulinzi unaweza ambao ni hii nitakuja kuizungumza pia kwenye management na hapa kwenye resources pia. Kwa sasa hivi ni muhimu sana ukawa na kamera, na kamera itakusaidia kudhibiti vitu vingi, sio tu habari ya ulinzi, lakini itakusaidia pia hata kudhibiti baadhi ya wafanyakazi wachache ambao sio waaminifu, kwa sababu ni binadamu. Kwa hiyo unavyoweka kamera at least unaweza kumonitor kile kinachoendelea mle ndani kwa hawa wafanyakazi. Kwa hiyo hao nimewataja ni wanaotakiwa, na ukishamaliza tu ile habari ya jengo, umeshamaliza hatua zote, umeshakuwa na wazo, umepata location, umepata jengo. Hatua hizi zinazofuata kabla hata hujaanza kufungua kwa maana ya kuoperate ile duka, hawa wafanyakazi lazima uwe nao. Na Pharmacy Council kabla hawajakupa permit, ukumbuke kwa habari ya mpaka hatua ile ya tatu tumesema jengo, lile jengo likishakidhi vigezo linasajiliwa jengo kwanza na Pharmacy Council. Baada ya jengo kusajiliwa sasa ndo utaruhusiwa kufanya biashara eneo hilo, na hiyo biashara hutaifanya kabla hujapata permit. Lazima tena upate permit ya kufanya biashara. Kwa hiyo ile ya jengo ni separate, iko tofauti na ya kufanya biashara. Kwa hiyo hii ya kufanya biashara, ili upate hiyo leseni utahitaji lazima uwe umepata hawa wafanyakazi na umeonyesha mikataba yao. Lazima mkubaliane namna mtakavyolipana na terms za operation na nini na vitu namna hiyo. Kwa hiyo hawa wafanyakazi utasaini nao mikataba. Ile mikataba utaiwasilisha wapi? Baraza la Pharmacy. Na kwa mfano kama wewe sio mfamasia, umeamua kuwa na mfamasia kwa ajili ya kuisimamia hiyo pharmacy, na tunasema kuisimamia sio kuweka cheti. Kuna baadhi ya watu wanatumia hilo neno kwamba natafuta mfamasia kwa ajili ya kuweka cheti. Hapana, sio kuweka cheti. Anakuja kwa ajili ya kuisimamia hiyo biashara professionally, kwa sababu tumesema hii biashara sio tu biashara kama kuuza vitu vingine. Hii biashara iko kwenye sekta ya afya, alafu ina touch afya za binadamu. Na dawa tumesema katika channel hii mara nyingi kwamba dawa isipotumika vizuri inakuwa ni sumu. Kwa hiyo hivi vitu vinahitaji uangalizi wa hali ya juu sana. Kwa hiyo huyu mfamasia anakuja kusimamia, sio kuweka cheti. Kinachohitajika sio cheti, ni utaalamu wake aweze kuwaongoza ama kuwaelekeza wale ambao wanafanya kazi pale, na aweze kumshauri mmiliki vile vile kuhusu conduct ya hii business ya pharmacy. Kwa hiyo utahitaji hiyo mikataba yao wote hao uwe nayo kwa Ajili ya kuiambatanisha kwenye maombi yako ya permit kwenye baraza la pharmacy. Kwa hivyo najaribu kukupa tu vile vitu vya muhimu unavyotakiwa kuvijua, lakini huyu mfamasia kwa maoni yangu binafsi unatakiwa uwe naye tangia hatua za awali sana, hata wakati ule wa location, ili awe anakushauri mnavyozidi kwenda. Ikiwezekana saini naye mkataba kabisa kwamba tutafanya kazi kwa staili hii, ili awe sasa anakushauri unavyokuwa na masuala ya kiprofessional, anakuwa anakushauri kuanzia kule. Hata wakati wa kuchagua watu watakao kuja kufanya kazi kwenye hiyo pharmacy, manake yeye pia inafaa ahusike hata katika interview. Unajua baadhi ya watu unachukua tu mtu kindugu au kutokana na uzoefu wake, labda miaka ya nyuma alikuwa anafanya sehemu, sasa unamleta pale, alafu unaweza ukaingia matatizoni ikiwa huyo mtu labda anatumia tu uzoefu alafu hajasoma. Tunakubali kwamba experience ni kitu kizuri, lakini ni muhimu sana kwa habari hii ya dawa, kwa sababu na pharmacy unaweka dawa za aina nyingi sana. Ni muhimu watu waende shule wajifunze hizi dawa kabla ya kwenda kuwahudumia wananchi. Kwa hivyo ni muhimu kuangalia factors zote, experience, angalia education kama huyo mtu amesoma, angalia hata customer care ambayo ni muhimu sana. Kuna vitu ambavyo ni vitu soft tu, lakini ni vya muhimu kuliko kawaida kwenye biashara. Anaweza kaja mtu amefaulu shule vizuri kabisa, labda ana uzoefu vile vile, lakini the way anavyoongea na wateja, automatically wateja wanaondoka kama hana ile lugha nzuri kwa wateja. Na hawa wataalamu huwa wanafundishwa katika vyuo wanavyosoma, kuna somo la communication skills, namna ya kuwasiliana, namna ya kuzungumza na wateja, namna ya kuwahudumia wanavyokuja pharmacy au hospitali au popote pale ambapo hawa wataalamu wanatoa huduma. Kwa hivyo ni mambo ambayo ni ya muhimu kuiangalia. Ndio maana nimesema wakati unaanza kufikiria kuhusu hii biashara, mtu wa mwanzo wa kumtafuta anza na mfamasia, alafu yeye sasa na wewe mtashirikiana kwa ajili ya kuweza kupata hivi vitu vingine. Kwa hiyo hata wakati wa kutafuta wafanyakazi ni vizuri ukafanya interview ili uweze kugundua, wasilete vyeti peke yake, no. Wasilete vyeti peke yake, waje wafanyie interview na uangalie some other aspects kama namna wanavyoweza ku communicate, namna ambavyo wanaweza ka solve problems kadha wa kadha. Unaweza ukawapa tu swali fulani, scenario, alafu ukamwambia aeleze kwamba atasolve namna gani. Kwa hiyo ni mambo hayo ambayo unapaswa kuzingatia. Na wengine wamekwenda mpaka kwenye swala la jinsia. Nafikiri umeona matangazo mengi, kuna mtu anatuma tangazo alafu anakuwa anasema bwana, mimi nataka labda mtaalamu fulani wa dawa, lakini jinsia iwe ya kike au jinsia iwe ya kiume. Nitakwenda kuambia kitu kimoja ambacho moja ya reference ambazo nazitumia ambayo nilisema ni ya Mr. Yusuf Manento. Yeye ameeleza kwa uzoefu wake, amejaribu kuchanganua hili eneo kuhusu jinsia. Ni kwamba kwa uzoefu wake wa miaka hiyo zaidi ya 15 ambayo amekuwa akifanya biashara hizi za pharmacy ama maduka ya dawa, amegundua kwamba wanaume wengi, wafanyakazi wengi wa kiume wale wana advantage zao ni kwamba hawatakuwa na umbea kwenye biashara na ambao umbea unaweza ukapelekea wakaanza kununiana, na wakishanuniana wanaweza wakaharibu biashara yako. Wanaume hawana hiyo, hawana huo kuanza kuendekeza majungu majungu na nini, wanaume wengi hawana. Lakini hasara ya wanaume ni kama kwa maelezo yake ni kwamba wengi, na mimi nakubali kwamba majukumu wanayo mengi. Majukumu ikiwa ni pamoja na yako ya msingi ambayo hatukatai, ni wanaume kwa tamaduni zetu za Kiafrika wanakuwa nayo mengi, lakini kuna mengine yale ya ambayo yanategemeana na umri wake na tabia, mambo kama masuala ya kuhonga, labda ana haraka sana anataka akavimbe mtaani na mambo mengine namna hiyo. Kwa hiyo ili aweze kupata pesa sasa kutokana na kile unachomlipa, kwa sababu malipo ni makubaliano yenu. Sasa anaweza akaanza kufanya vitendo ambavyo sio vizuri, akaanza kudokoa dokoa pale dukani. Sio wote, ni baadhi tu. Kwa hiyo kwa wanaume disadvantage yao ndio hiyo kwamba wana Yaani ana majukumu mengi, alafu ni kama anakuwa na haraka hivi kutokana na umri na nini. Kwa hiyo unaweza ukakuta amepata tamaa ya kukuibia kwa wanaume. Lakini kwa wanawake ni relatively ni watulivu, ila disadvantage yao nishakwambia, wanakuwa na majungu majungu fulani na mimi nakubali pia hiyo, lakini uaminifu wao uko juu sana. Wanawake wengi kwenye hizi biashara na hata kwenye biashara nyingine wanakuwa waaminifu sana, sio wote, lakini wengi wanakuwa waaminifu. Kwa hiyo unaona hata habari hii ya jinsia inakuwa ina affect kiasi fulani, lakini ni wewe sasa kuangalia hawa wafanyakazi una deal nao namna gani. Kwa mfano, unaweza ukapata mfanyakazi ambaye ana uzoefu mkubwa sana na anayajua mambo vizuri sana, lakini anakuibia, anadokoa dokoa. Sasa wewe utafanya kitu gani? Umfukuze tu huyu alafu upoteze wateja, kwa sababu unakuta ameshatengeneza link na wateja na wanaelewana the way anavyoongea, wakija, anavyowasalimia, anavyowakaribisha na nini. Kwa hiyo wanaacha pharmacy nyingine zote wanakuja kwako kwa sababu ya huyo. Alright. Sasa ukikutana na mfanyakazi wa namna hiyo ambaye yuko vizuri kwa maana ya customer care na nini, na wateja wameshamzoea na anakuletea wateja wengi, kwa hiyo unaingiza fedha nyingi na wateja pia hawa wanakwenda kupona, sio tu kwamba anawahudumia vile ambavyo sivyo, hapana, anafuata taratibu zote zinazotakikana na anakuletea kweli wateja pamoja na mauzo ya kutosha na service anayoitoa ni nzuri, lakini ana kasoro hiyo ya kudokoa. Utafanyaje? Jambo la kufanya kwenye situation kama hiyo, unatakiwa sasa ufanye analysis. Ndio hii inakuja kwenye kile kipengele cha management. Wewe sasa uanalyze kwamba je, faida za kumwacha pale na ukafanya vitu fulani fulani ili kumcontrol, na faida za kumfukuza alafu ukatafuta mwingine, of which automatically huyu ataondoka na baadhi ya wateja, ni zipi ambazo ni kubwa. Kwa hiyo sasa wewe una weigh risk na benefit, kwamba faida za kumfukuza na faida za kutokumfukuza, alafu au tuseme faida za kumfukuza na hasara zake, faida za kumwacha na hasara zake. Kwa wewe ndio utafanya hiyo analysis alafu uone utafanya nini. Na unaweza ukamwacha, unaongea naye, ni hizi ni unatakiwa uwe tu na zile skills za kusolve matatizo. Kwa hiyo unaweza kukaa naye mkazungumza, alafu ukaweka vitu vya kumonitor tabia ya vya kumonitor ili hivi vitendo vya udokozi udokozi visiwepo. Unaweza ukaweka kamera kama tulivyosema mwanzo, lakini hata wewe mmiliki wa pharmacy kuna vitu unawezekana unafanya unasababisha huyu akuibie. Inawezekana unachelewesha mishahara, inawezekana anafanya kazi sana na anaona kama anakuingizia pesa sana, halafu mshahara unaompa ni mdogo. Mnaweza mkawa mmekubaliana labda kwenye mkataba labda wa mwaka mmoja, miaka miwili au mitatu, lakini sasa unakuta mtu amefanya kazi labda miaka let's say 3 na anafanya vizuri na anakuletea wateja wengi, halafu hujawahi hata kumuongeza hata shilingi 10,000, 20,000 katika mshahara wake, let alone zile incentives, kwa sababu inabidi wafanyakazi namna ya kuwahandle, inabidi pia uwe unampa incentives pale ambapo anakuwa anafanya vizuri, unakuwa unampa allowance kidogo kidogo, unampa hata recognition tu, hata maneno tu, hata kwa kuandika barua tu kwamba bwana, nimekubali kazi unayofanya naiona. Kwa hiyo mtu kama huyo hata akiteleza kidogo akawa anadokoa dokoa, ukimuonya ni rahisi kubadilika, tofauti na yule ambaye amefanya kazi kwako miaka hata 7, 8, alafu hujawahi kumuongezea mshahara hata kidogo, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unaweza ukaweka kamera alafu ukajaribu kuangalia na hizi strategy nyingine za kumsaidia yeye abadilike, kwa sababu huyu anakuletea wateja wengi. Kwa hiyo unaweza ukambadilisha kwa staili hiyo na kumdhibiti kwa staili hiyo. Na wewe pia inabidi uangalie kama wewe ndio chanzo cha yeye kukuibia, kama maslahi yake huyaangalii wakati huyu mtu anakufanyia kazi. Na Bwana Yusuf Manento katika hili alisema ile mbwa au management by working around, tutaiongelea pia kwenye issue hii ya management, lakini hapa kwa habari ya wafanyakazi, ili kumonitor hii issue Ya labda kama wanadokoa dokoa, baadhi wachache wanadokoa dokoa pesa, huwezi ukasema uwe una manage by walking around ama ile mbwa style kila wakati uwe pale, kwa sababu na wewe unaweza kuwa unafanya kazi zingine, unahitaji kufanya vitu vingine. Kwa hiyo haishauriwi sana uweke watu ambao muda wote unahitajika kuwepo wewe. Hapana, weka hata system hizi ambazo kamera zake ziko connected na simu au laptop. Ukiwa na internet unaweza ukaona chochote kinachoendelea, lakini pia psychologically zungumza nao hao wafanyakazi waone kwamba wewe unawajali. Wakishaona hivyo, ili swala la kukuibia ni nadra sana kutokea, labda mtu ukute na matatizo yake mengine binafsi ambayo ukishatumia njia zote hizo unataka kumsaidia ili na yeye akusaidie na muweze kuendelea na mkataba wenu, na yeye anashindikana, manake utakuwa huna option zaidi ya kumwambia labda akae pembeni, utafute mfanyakazi mwingine. Lakini lazima ufanye jitihada kwanza ili kuweza kuona hizo changamoto zinaletwa na nini. Kama ni wewe urekebike, na kama ni yeye pia umsaidie aweze kubadilika. Kwa hiyo mtazamaji wa PDK Generation, tumejaribu kuexhaust kidogo sehemu hii ya human resource ama wafanyakazi, na issue za muhimu ni kwamba wafanyakazi hawa ni muhimu kuwa nao, na idadi itategemea sasa na ukubwa wa famasi yako. Kwa mfano kama ni famasi ya jumla, manake unaweza ukawa unahitaji hata kuwa na watu wa delivery. Kwa mfano mteja anaweza kama amenunua dawa na anapokuja kununua dawa kama ni famasi ya jumla, kumbuka kumuomba permit yake, usimuuzie mtu wa rejareja ambaye hajakuonyesha leseni yake ya kufanya biashara kutoka Pharmacy Council. Kwa hiyo ameshakuletea ile, unamwandalia mzigo wake. Moja ya njia za kuwa na wateja wengi ni kuwa na delivery system ambayo haimlazimishi yule mteja kuja kukufuata wewe. Kwa hiyo akisha kuwekea dokumenti zake na nini, wewe sasa unaweza ukawa na watu wako ambao wanakusaidia kufanya delivery. Ukawa na gari zako, mzigo ule unawekwa mle kwenye gari, dokumenti zinawekwa vizuri mle, mzigo unapelekwa kwenye duka la rejareja. Hiyo ni nzuri sana, ni customer service moja ambayo ni nzuri na utapata wateja wengi, pamoja na mbinu nyingine nyingi nyingi, kwa sababu pia hii biashara wanaoifanya kwa sasa hivi ni wengi tofauti na zamani. Kwa hiyo lazima uwe na mbinu fulani fulani za kuweza kupata wateja na kuendelea kuwa retain. Mtazamaji wa PDK Generation, mpaka hapo tumefika mwisho kwa makala hii, na katika makala ijayo tutazungumza kuhusu mtaji, ni kiasi gani cha fedha kitahitajika ili kuweza kuanza biashara hii ya pharmacy. Wewe ambaye bado huja subscribe na kusihi fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini. Ikiwa umependa makala hii usisite kulike, na ukiwa na dukuduku lolote tuandikie sehemu ya comment hapo chini na sisi tutaifanyia kazi. Hiyo nimekupa tu dondoza muhimu. Nyingine nyingi utazikuta utakavyokuwa unazidi kuendelea kupita stage mbalimbali za kufungua biashara hii, na endelea kuwa nasi katika makala inayokuja tutakwenda kuzungumza kuhusu mtaji kama ambavyo nimesema. So mpaka wakati huo, bye bye.